Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Jina naitwa Mwalimu Tafia Wilson, afisa elimu wa mji wa Tunduma. Ni kweli kwamba kukosekana kwa viwanja hakika kunadumaza michezo, na ndio maana likaja wazo kwamba tuwe na viwanja, na si kiwanja hiki tu, tunaendelea na kutafuta maeneo mengine ili kuwa na viwanja vikubwa vizuri ili kuweza kuendeleza michezo. Mpaka dakika hii uwanja huu bado haujakamilika, tuko hatua za mwishoni mwishoni kuukamilisha. Uwanja huu tunaenda hatua kwa hatua, phase 1, phase 2, tutaendelea kadiri ya miaka inavyokwenda. Na hata hivyo, pamoja na hayo na viwanja vichache tulivyo navyo kwenye michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA, tunawika kimkoa mpaka kitaifa. Tunatumia viwanja vidogo hivyo hivyo vilivyopo ili kuweza kuendeleza hivyo vipaji tulivyo navyo.
Mimi naitwa Mwalimu Ramadhani Jackson Makwale, ni afisa michezo wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Katika eneo hili la michezo tuna viwanja ambavyo sio rasmi ambavyo vinamilikiwa na shule. Kwa hiyo tunaweza kusema tuna uhitaji mkubwa wa viwanja vya michezo. Katika mahitaji au vipaumbele kwa wanamichezo ni maeneo ya kufanyia michezo. Ukosefu au upungufu wa viwanja vya michezo kwenye mji wetu wa Tunduma na mahali penginepo. Ni uwanja huu kama tukasema utachezewa labda ligi kuu Tanzania bara, utegemee wanamichezo na watazamaji kutoka maeneo mbalimbali watakuja hapa. Kwa hiyo eneo hili linalozunguka uwanja huu na mji wa Tunduma kwa ujumla utakuwa unaingiza kipato kupitia wageni hao ambao watakuwa wanatoka maeneo mbalimbali.
Jina yangu naitwa Engineer Dickson Daudi Kiseneme, ndo mhandisi wa mji Tunduma. Ujenzi wa uwanja huu kama ambavyo afisa elimu msingi ametangulia kusema unaenda kwa awamu kulingana na bajeti ambavyo inatengwa. Lakini kwa awamu hii ya kwanza, kwa maana ya bajeti ya 19-20, ni kwamba kwenye bajeti kama alivyotangulia kusema afisa elimu tumetengea milioni 20, lakini kwenye utekelezaji wake tunaenda kwa takriban milioni 31. Lakini kwa hatua ambazo sasa hizi tumeanza nazo, tumeanza na kusafisha hili eneo lote ili kwanza kuweza kuliweka salama ili la eka 6 za sasa kabla ya eneo jingine la kufanyia compensation. Lakini tumelisafisha hilo eneo, lakini kwenye eneo la pitch kwa mita 70, mita 70 kwa mita 120 kufanyika. Kwa hiyo tumefikia hatua hii, lakini hatua inayofuata sasa tuna mpango wa kuweka udongo wa kuoteshea nyasi, lakini pia sisi wenyewe tutaotesha nyasi kwa ajili ya hii pitch sasa pale kwenye ground play penyewe tutaotesha nyasi. Lakini pia namshukuru mkurugenzi wetu amefanya mawasiliano na watu wa TFF, wamekubali huko mbeleni kutusupport, kwa maana watatuletea nyasi bandia ili kiwanja chetu kiweze kufikia standards zinazotakiwa, na kwa sababu katika mkoa wa Songwe tunataka kiwe kiwanja unique. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Juma Said Ilando, ameshaongea na meneja wa RUWASA kwa ajili ya kutuvutia maji, kutusogezea mahali hapa ili kusogeza huduma karibu. Tunapofika wakati wa kuanza kuotesha nyasi tusipate taabu ya maji, tutafanya curing ya kutosha kwa sababu maji yatakuwa yamepatikana ya kutosha.
Majina yangu naitwa Robert Ngonya, ni mdau wa michezo mkoa wa Songwe. Uchache wa viwanja kwenye mkoa wetu wa Songwe unaashiria, nisema unapelekea kuwa na ligi chache ambazo zinaweza kusaidia kukuza vipaji vya watu wengi ambao wana uwezo mkubwa kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo kama viwanja vitazidi kujengwa na vitazidi kujengwa kwenye hadhi ambayo inakuwa kama kiwanja hiki, pengine siku hadi siku unaweza ukashangaa tukaleta ligi kubwa zikaja kufanyika kwenye mkoa wetu wa Songwe. Kiujumla upatikanaji wa uwanja kama huo kwenye mkoa wetu, mimi naona kwamba sasa hivi kidogo sasa tunaweza tukasema kwamba kuna hali inaenda kutengenezeka hususan kwenye upande wa michezo. Ukiangalia mkoa mzima wa Songwe, tutabaki tunatengeneza historia kwamba tutakuwa na uwanja mmoja mkubwa na ambao upo katika hadhi ya kisasa. Kwa hiyo ukiangalia michezo ili iweze kwenda au ili tuweze kupata wadau wawekezaji kwenye sekta ya michezo, lazima tuwe tuna ushawishi kuanzia viwanja, vifaa vinavyopatikana sehemu hiyo. Kwa hiyo kupitia uwanja huu sasa, sisi kama wadau, nadhani kwa sasa hivi tutakuwa tuna fursa kubwa ya kuendelea kutengeneza ligi mbalimbali ili tuendelee kupata vipaji mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Songwe. Na hii sasa ndio itasaidia kuamsha michezo upya.
Kwenye mkoa wetu wa Songwe. Utaona kama michezo ilikuwa ipo chini sana tofauti na sekta zingine, lakini kupitia ujenzi wa uwanja huu utakapokamilika tutaona mabadiliko makubwa kwenye michezo mkoani kwetu.